Mtazamaji wa Habari Kwanza Digital, habari ambazo zimetufikia hivi punde zinamuhusu mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki na rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, yani TLS, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwamba amepigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa mkoani Dodoma. Ikumbuke kwamba bunge limeanza, vikao vya bunge vinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu yuko Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya bunge. Akiwa mjini humo, watu wasiojulikana wamempiga risasi. Hali yake bado haijajulikana, lakini amekimbizwa kwenye hospitali mjini Dodoma kuweza kupatiwa huduma ya kwanza na kupatiwa huduma za afya. Kama Mtanzania, tuweke itikadi zetu za siasa pembeni, tuweke itikadi zetu za kidini, za kikabila pembeni, tumwombee Mtanzania mwenzetu Tundu Antipas Lissu aweze kurejea na kuwa na afya njema tena. Usisite kukaa, kusubscribe, kucomment na kukaa karibu na sisi kuweza kupata habari kwa wakati. Pia unaweza ukatembelea Facebook group yetu ukasearch Habari Kwanza, litakuja group pale uka request kujoin na sisi tutakuaccept. Lakini pia ukatembelea kurasa yetu wa Twitter, Instagram, Habari Kwanza kwa wakati wowote. Sisi tunasema habari kwa wakati na sitazifikisha pale pote ambapo zitatufikia. Endelea kuwa nasi.